Wetu Bwana Engineer Edison Ngabo kwa kudhamini mashindano haya. Tuko naye hapa mbele kwa wale ambao mlikuwa mfahamu, amekuja kushuhudia fainali hii, hakutaka aambiwe au apewe taarifa kupitia media au vyombo vya habari. Amekuja kushuhudia mwenyewe Mwangaza mkichukua ubingwa. Mdhamini, nikushukuru sana. Sisi kama chama cha mpira wa miguu wilaya Ileje tunakaribisha wadhamini, milango iko wazi na tutawapa ushirikiano kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hatubagui, hatuchagui. Baada ya kusema haya, niwashukuru wasimamizi wa kituo waliokuwa wamesimamia kituo hiki, waamuzi Simon Simchimba na Francis Mawe kwa jinsi namna na jinsi tulivyosaidiana kusimamia mashindano haya mpaka leo tunafika hatima na fainali yetu imeshapigwa vizuri bila shida yoyote. Lazima niwapongeze kwa kazi nzuri mlioifanya.
Waliniomba hawa viongozi wa wilaya kwamba tufadhili michezo hii, na mimi nikakubali haraka sana. Kwa kweli nimeona faida ya kukubali na nimeendelea kufuatilia, michezo inaenda vizuri karibu wilaya yote. Sasa leo hapa ni fainali, ni kituo cha Msia. Viko vituo vitano, ligi inaendelea kupigwa. Kwa hiyo mojawapo ya kituo hiki, manake washindi wa kwanza na wa pili ataendelea mbele. Kwa hiyo sio mwisho, ni mwanzo wa mechi. Mmenielewa vizuri? Ndio. Manake hapa timu zilikuwa nyingi lakini zimepita mbili. Sasa kuna pale kwa Mkude kesho tuna fainali tena pale. Ile ni fainali ya tatu. Jana tulikuwa Ndola. Kwa hiyo pale tumepata timu mbili. Kesho tunaenda kupata tena timu mbili. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hizi timu zilizoshinda katika kila kituo zinaenda kukutana na vituo vingine. Kwa hiyo uzuri wa haya mashindano sasa wameruhusiwa kusajili. Kwa wale wachezaji ambao tumewaona hapa, nendeni mkasajili vizuri. Kwa sababu mwisho wa hiki kituo ni mwanzo wa kuelekea kwenye mshindi wa tarafa. Kwa hiyo hiki ni kituo. Kwa hiyo kutakuwa na mshindi wa tarafa ambapo tutapata mshindi wa kwanza na wa pili. Watakutana na mshindi wa tarafa ya Bandari. Na kwenyewe kule ligi inaendelea kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tena kutakuwa na washindi sasa wa tarafa mbili, ambapo itatoka Blambya timu mbili na kule zitatoka timu mbili. Sasa zitakutana, tutapata mshindi wa wilaya. Sasa zawadi ziko kama zifuatavyo. Kwenye kila kituo mshindi wa kwanza anapata 200,000, anapata na jezi, anapata na mpira. Mwangaza oye! Mshindi wa pili anapata 100,000, anapata jezi, anapata na mpira. Arasi safi. Sasa hizi timu hapa sasa ndio tumepata timu za kituo cha Msia. Kwa wale wote ambao hawajafaulu lakini ni wachezaji wazuri, nendeni mkasajili. Hii sio fainali, ni mwisho wa kituo. Sasa kituo sasa tumepata timu kubwa mbili. Kwa hiyo mnapoenda kule mnaenda kama kituo cha Msia. Ninyi sasa ni ndugu, mmetoka na timu mbili. Tengenezeni timu hizi ili zikapate ubingwa wa wilaya. Sasa bingwa wa wilaya anapata nini? Bingwa wa wilaya, mshindi wa kwanza atapata kombe, atapata 1,000,000. Mshindi wa pili atapata 500,000 na mshindi wa tatu atapata 300,000. Hiyo ni wilaya. Lakini pia kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa walioonyesha nidhamu, wachezaji bora na kitu, na tutakapoangalia tutaendelea kutoa zawadi mbalimbali zinaendelea kujitokeza. Lakini kubwa kuliko yote, kuna mdhamini hapa ambaye anaangalia vipaji toka ligi zimeanza. Anachukua vipaji vya wale walioonyesha vizuri kuanzia miaka 15 mpaka 23.
Anawapeleka kwenye timu za ligi kuu. Sasa hivi mpira ni ajira, mpira ni afya. Kwa hawa watoto wetu walioonekana hapa, jana alikuwa ananiambia sijui leo watakuwa wameongezeka. Mpaka jana alikuwa amepata wachezaji waliowachagua kwenye kila kituo walikuwa wameshafika 10. Kwa hiyo ndio faida ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama wewe jina lako limetoka, siku hizi ili uweze kuwa kuajiriwa kwenye michezo lazima uwe na wakala.
Nikushukuru sana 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 kwamba uliweza kuchagua kiwanja cha Msia kiweze kuchezwa michezo hii. Hili ninakushukuru sana. Wananchi wa Msia wanapenda sana michezo, hata kama ipo nyingine, endelea kuchagua uwanja huo, ni mzuri. Nafikiri kwa macho yako umeshuhudia wewe mwenyewe.
Kwanza cha kwanza mimi nafurahi huyu nanili anaitwa Ngabo Master. Ngabo amefanya kitu kizuri sana. Katuletea burudani. Kivingine yani mtaani wizi utaisha kwa sababu kulikuwa na wizi. Yani saizi hata wizi hatusikii, yani hata kuku haziibiwi. Mimi namshukuru sana kwa kuleta mpira. Namuomba tu aendelee na kasi aliyokuwa nayo.